Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kunako Nyundo Sports ni mimi tena Linyu 169 aka Kaka Presenter. Leo kunako Nyundo Sports niko na habari ambayo imeweza kuteka headlines na kushika hatamu kila kona engo ya mitandao ya kijamii ikiwemo kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na huku YouTube. Habari ambayo sio tu kwenye headlines za mitandao ya kijamii bali moja kwa moja kwenye engo za duniani kote, ambako kuanzia Tanzania, East Africa, Afrika, barani Ulaya na ulimwenguni kote kwa ujumla, ambayo inaletwa kwako na Linyu 169 ni ile ambayo inamhusisha mwanadada wa timu ya taifa ya wanawake Taifa Stars, Clara Luvanga ambaye ni mpashikaji mabao mahiri ambaye pia anacheza klabu ya Young Princess. Clara Luvanga ni kitu gani ambacho kimeweza kumkuta ama ni nini ambacho kimeweza kujiri baada ya leo hii kuwa na mechi ya Taifa Stars baina ya Taifa Stars ya wanawake na ile Zanzibar Queens ya wanawake, ambapo Zanzibar Queens wamepokea kichapo cha mabao 12-0 kutoka kwa Tanzanians Women ambao ni Taifa Stars ya wanawake na kupelekea sintofahamu tofauti tofauti. Kabla ya mechi kuanza, inaonekana Zanzibar Women ama Zanzibar Queens ambao wenyewe waligomea kuingia uwanjani baada ya kusema ya kwamba Clara Luvanga inasemekana ni mwanaume ama ni ana jumbile la kiume, pengine akaguliwe ikiwezekana, au wafanye utafiti tofauti tofauti ili kuweza kugundua jinsia yake ya uhakika. Sintofahamu hiyo imekuja baada ya kuonekana kiwango maradufu ambacho ameweza kukionyesha mwanadada huyo Clara Luvanga kwenye mechi kadha wa kadha, huku akipachika mabao mengi zaidi na kuwa kinara wa mabao kwenye mechi tofauti tofauti ikiwemo zile za kimataifa, za kitaifa, pamoja kwenye ngazi ya klabu pamoja na ngazi ya kitaifa. Clara Luvanga ambaye ni forward tishio ama ni striker tishio kwa upande wa mpira wa wanawake, ni mtu ambaye amekuwa akiogopeka sana. Hata mwenyewe kwenye interview yake moja alithibitisha hilo kwa kusema ya kwamba alivyokuwa akielekea mechi ya Cameroon, walivyokuwa Cameroon, waliweza pia kusema ama kutoa sintofahamu ama kuweza kushuku kwamba yeye pengine si wa kike, anawezekana akawa ni mwanaume, na kupelekea kwamba kwenda kumkagua ama kukaguliwa juu ya jinsia yake huko Cameroon. Baada ya watafiti hao kumkagua kwa kina zaidi, walikuja na jibu la kwamba kugundua kwamba Clara Luvanga ni mwanadada ama ni mwanamke ambaye anasakata kabumbu kimaradufu ama kiufundi zaidi, kiasi cha kwamba wao kuona ya kwamba wanaonewa, pengine wanacheza na mtu ambaye asiyekuwa na jinsia sahihi kwa watu wasiokuwa sahihi. Ndivyo ambavyo leo imetokea baada ya Tanzania Women's ambao ni Taifa Stars ya wanawake kuweza kushinda mabao 12-0, na hapo ndipo Zanzibar Queens nao walionekana pia kuwa na sintofahamu kabla ya mechi na baada ya mechi. Kwanza waligomea pia hata kuingia uwanjani kwa sababu ambazo walikuwa wakizijua wao wenyewe, ikiwemo hiyo ya kuonekana ya kwamba Clara Luvanga si mwanamke bali ni mwanaume. Kitu ambacho pengine kinashawishi ama kuchongea zaidi ni muonekano wa Clara Luvanga baada ya kuonekana kwamba hata sauti yake anavyoongea si ile ya kuonekana ni ya kirembo. Mbali na hivyo, hata jumbile lake kidogo ni kwa namna fulani limekaa simply kwamba unaweza ukasema ni la kike ama ni la kiume. Ni rahisi sana kuotea, tofauti na wenzake kama vile Asha Jafar na wengine tofauti tofauti, ikiwemo hata yule captain, pia hata ukimzungumzia Aisha Magoli na wengine tofauti tofauti ambao wamekuwa na maumbile ya kike lakini wanalisakata kabumbu hivyo hivyo kwa ufundi mkubwa. Ila kinachochongea zaidi ama kushawishi watu zaidi ni namna ambavyo jumbile la Clara Luvanga na mikimbio yake na pengine nguvu, mashuti ambayo anayatoa miguuni mwake, pengine hata baadhi ya wanaume wangeliweza kushindwa kufanya hivyo, kiasi cha kwamba kupitiliza anakuwa na kuwaogopesha ama kuwafanya kuingiwa na hofu wanawake wenzie ambao anakuwa akicheza nao. Kama unavyomuona hapo, hilo ndo muonekano halisi wa Clara Luvanga. Kama unavyomuona kifuani, hana matiti makubwa, ni mwembamba asiyekuwa na mwili mkubwa, na hata nyuma tumezoea kuona wanawake wakiwa na maumbile makubwa, yeye kwake hiyo ni tofauti, na hata urefu aliokuwa nao pia na sura yake, watoto wa mjini wanapenda kusema sura ya baba. Hapo kwanza nicheke.
Kama hivyo ndivyo ambavyo watoto mjini wanasema, basi si haba kuona watu wakiwa na sintofahamu za aina hiyo, lakini kikubwa zaidi baada ya vipimo kupimwa, basi vimeweza kuthibitisha ya kwamba Clara Luvanga ni mwanadada na ni halali kucheza kwenye timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania. Hivyo vipigo vitaendelea na watakao kuwa vibaya watazidi kuchapwa na fimbo ya Clara Luvanga ambaye ni fundi wa kutupia mabao tofauti tofauti, na msimu huu akiwa na mabao mengi zaidi kuliko mchezaji yoyote wa kutokea nchini Tanzania kwa upande wa wanawake, tofauti na yule wa kimataifa Asha Djafar. Watu wanatarajia kuona kwamba vipaji vingi vikiibuka upande wa wanawake, hususan kama hicho cha Clara Luvanga, kiasi cha kwamba kuonyesha ufundi mkubwa kupelekea watu kusema ni mwanaume ama si mwanaume. Basi wewe mtazamo wako unaonaje? Ama baada ya kuona muonekano wa Clara Luvanga umekuwa na maono gani? Ama wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV ni kipi ambacho unakiona? Je, wana usahihi ama kuna uashiria wowote wa sintofahamu hiyo ama ni vipi? Toa komenti yako hapo chini, acha mtazamo wako, tutapitia hapa na tutaona wengi wapi na watapewa.